Magufuli natoshije.
Wapi watu wanatembea wanakwambia anakupa kero yake, mkimkamata kesho yake anaenda kuwashtaki. Sasa mheshimiwa, nataka nipate jibu la kwamba tuache ulinzi au tuendelee. Mimi swali langu lilikuwa ni hilo. Pewa amri na OCS wa kituo cha Kisesa, mimi ni kamanda. Tunapowakamata usiku wanaenda kutushtaki tena kwamba tumewabaka, sijui tumewafanya nini, sawa, tumewapiga, tumewaonea, sijui wakati tumewamkamata hata saa 8 au saa 9 za usiku. Sasa mimi nakuomba mheshimiwa, kama ni vipi tuache ulinzi.
Maswali watoto wao wanasoma Kanyama. Mheshimiwa, shule yetu si muda mrefu tafungiwa, unatusaidiaje?
Ni mbunge vinamsubiri rais kwa ajili ya choo, zote zitafungwa. Kazi ya kujenga choo ni kazi ya wananchi. Kazi ya serikali ni kuleta wataalamu na kuongeza mahali ambapo wananchi mmeanzisha wenyewe. Leo naambiwa choo shimo halipo, hamjajenga boma, naweza kusaidia nini? Niombe wananchi wa Kanyama, fanyeni hima, mko wananchi wazuri wenye hekima na busara. Anzeni mwenyekiti, kianza na mimi ni mwananchi wa Kanyama, mtanijulisha. Lakini nikisema kwamba vyoo visubiri serikali haitakuwa sawa, kwa sababu tutashindwa kufanya kazi zingine.
Ni mwakilishi wa mganga mkuu wa wilaya. Utaratibu wa serikali katika utendaji wa kazi kuna masaa ambayo yamepangwa. Kwenye zahanati shughuli inafanyika kuanzia saa 1:30 mpaka saa 9:30. Baada ya hapo kuna wagonjwa ambao tunawapokea kwa dharura. Lakini kwa vituo vya afya vyenyewe vinafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo napenda niwaambie ndugu wananchi kwamba ngazi ya zahanati ni kuanzia saa 1:30 mpaka saa 9:30. Lakini kukiwa na dharura bado wataalamu wanaruhusiwa kuendelea kutoa zile huduma. Upande wa kituo cha afya ndo masaa 24 wanafanya kazi kama kawaida. Sambamba na hilo, nataka nizungumze gari la Kanyama. Wakati wanakabidhi ule mradi ile zahanati, katika vitu vyote ambavyo vilikabidhiwa, gari halikuwa katika mtiririko wa kukabidhiwa. Nakumbuka kulikuwa na mvutano, lakini maelekezo yaliyotoka wamiliki wa ule mradi wakasema gari halihusiani na kukabidhiwa katika kituo hiki. Kama kutakuwa na maelezo mengine, Mheshimiwa Mbunge, tutafuatilia tuweze kuleta mrejesho. Asante.
Kanyama, serikali imetupatia bilioni 20 kwa ajili ya mradi mkubwa wa maji. Kwa hiyo miradi hii midogo midogo haiwezi kutosheleza maji Kisesa na Bujora. Tumepatiwa bilioni 20 ambazo zitatengeneza maji kule Rwangma na Usagara na kata ya Bujora na Kisesa na vijiji vyake. Kwa hiyo tayari tenda imeshatangazwa. Sasa wanafanya tathmini ya kumpata mkandarasi wa kuanza kujenga mradi, na mradi huu wa maji utatokea Butimba. Tenki kubwa litajengwa Bujora kwa ajili ya kukidhi maji kata ya Bujora, kata ya Kisesa na vijiji vyake mpaka kule Isangijo Mwahudi. Nadhani waheshimiwa madiwani na mwenyekiti, jambo hilo tumeshalizungumza na hatua kubwa inafanywa na serikali ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba maji yanapatikana ya kutosha. Tunayo imani kwa sababu fedha zipo na kwa sababu mkandarasi anatafutwa, wakati wowote wakikamilisha swala la manunuzi tutaweza kuanza kujenga mradi mkubwa wa maji kama ambavyo Magu tumejenga sasa mradi mkubwa wa maji utakaokamilika mwaka 2019, mwaka kesho mwezi wa tano, watu wa Magu wanapaswa wapate maji. Kwa niwaombe wananchi wa Kanyama tuvute subira. Tumeyasubiri maji haya muda mrefu, lakini serikali imesikia kilio chetu.
Kwesa sekondari tulikubaliana kujenga, sasa wewe unatuchangia kiasi gani? Uko sawa? Nataka nifafanue pia na yule aliyeuliza mfuko wa jimbo unamilikiwa na nani na umetusaidiaje? Ndugu zangu watu wa Kanyama na kata ya Bujora kwa ujumla, kwanza mfuko wa jimbo nimeshawaletea kwenye sekondari yenu ya kata mifuko 200 ya simenti. Kufunguliwa huko ni pamoja na nguvu hiyo. Lakini juzi nilipokuwa pale Bujora, nilipokuwa pale Kisesa, nilitoa ahadi ya tofali kwa vijiji viwili, matofali 1600 nayo yatakuja. Lakini kwa sababu niko hapa na mwenyekiti tumenong'ona naye ameniomba nisaidie, na hapa nitaleta tena matofali 800 kwa ajili ya sekondari yenu hiyo. Kwa kazi kubwa inafanyika, mfuko wa jimbo unafanya kazi kuliko mlivyokuwa mnatarajia. Lakini hata hivyo, serikali yenu awamu ya tano, ili kufunguliwa sekondari yenu ilikuwa haina maabara. Alipokuja waziri mkuu nilisema serikali yenu imewaletea milioni 60 kwa ajili ya maabara ya sekondari yenu ya Lumwe. Kwa hiyo kazi kubwa inafanywa na serikali kushirikiana na wananchi pamoja na mimi mwenyewe mbunge. Naomba mvute subira na muwe na uhakika kwamba hatujawaacha na tunafanya kazi pamoja na nyinyi. Mnapoanza kazi, kwanza niwapongeze, mmejenga hayo madarasa manne kwa nguvu zenu. Leo mmekubaliana kuanzisha madarasa kila kijiji. Madarasa mangapi? Mawili. Mnajenga madarasa 6. Kazi yangu ni kwenda bungeni kutafuta fedha. Kazi yangu ni kuiambia serikali kwamba wananchi wameanza kazi yao, nimeunga mkono, ikiwezekana na serikali iunge mkono. Haya yote ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuchukua na kuona wananchi mnafanya nini. Tuko pamoja watu wa Bujora na Kanyama kwa ujumla. Bado kata ya Bujora pamoja na kuendelea na sekondari tulionayo, lazima tukubaliane tukikamilisha sekondari hiyo tuhamie tena sekondari nyingine, kwa sababu watoto mlionao kata ya Bujora ni wengi mno. Tukisema tu shule ya Lumwe haiwezi kutosha. Kanyama inaongezeka kila leo, watoto mnazaa kila leo. Lazima tuhakikishe tunakamilisha ile, tunarudi tena tuanze kujenga kwa pamoja. Mwenyekiti, hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu huu ni mji, tukiacha watoto wetu watasoma mbali sana. Pamoja na hayo, serikali yenu inatekeleza miradi mikubwa. Maji nimeyazungumza ambayo serikali yenu itatupatia, lakini inatekeleza miradi mikubwa ya maji katika maeneo mengi. Pamoja na hayo, sasa serikali yenu inajenga reli ya kisasa standard gauge itakayokuwa inatumia umeme kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza itatumia masaa 7 tu. Kwa hiyo wewe mtu wa Kanyama ukiondoka hapa kwenda Dar es Salaam hauna sababu ya kulala Dar es Salaam. Una uwezo wa kununua mali zako ukarudi na reli ya jioni na treni ya jioni, bado ukalala Kanyama. Kwa hiyo hiyo ni miradi ya kimkakati, hiyo ni miradi ya kiuchumi. Yaweza kuwa wengine hamfuatilii, lazima tuyaseme haya sisi viongozi wenu. Mwenyekiti amegusia ndege, siwezi kulizungumza, lakini serikali yenu inajitahidi kutoa fedha za kugharamia elimu isiyo na malipo ili watoto wa maskini, watoto wanyonge waweze kusoma. Sasa hivi hakuna mzazi anayedaiwa ada, lakini serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli imeweka utaratibu hata mikopo ya vyuo vikuu ambayo zamani watoto wa viongozi, watoto wa matajiri ndio waliokuwa wanapata. Leo Mtoto wa maskini ndiye aliyepewa nafasi ya kwanza kwa sababu amesoma shule ya msingi, amesoma sekondari ya kata, amesoma sekondari ya serikali. Ndio wanaopewa kipaumbele kwa sasa kupata mikopo kwa ajili ya kusoma vyuo vikuu. Hili ni kwa sababu Magufuli anawathamini wanyonge, anawathamini wananchi wa hali ya chini. Tumuombeeni sana ili aweze kutekeleza kazi yake. Kanyama oye! Kanyama oye! Yako mambo mengi yanayofanya serikali, lakini mimi naendelea kuambia, tutaendelea kupeana habari. Madiwani wangu wapo, wenye viti wa vijiji wapo, wenye viti wa vitongoji wapo. Bahati nzuri tunashirikiana vizuri sana. Niseme tu kwamba kwa sababu na mwaka kesho niko hapa, kama ambavyo nimeahidi, kila mwaka lazima niwatembelee, tuzungumze, mnitume. Yale ambayo hayajatekelezwa, serikali yenu na uhakika itayatekeleza. Kanyama oye!